Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, ni Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo tutachoma kuku wa kahawa ama kuku mwenye kahawa. Kama mnavyoona hapo kwenye bakuli, hayo ni maji ya limao, nilikuwa kama vijiko viwili vikubwa, nikaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi, nikaweka na mafuta na chumvi. Baada hapo sasa hiki kiungo ndo nitakachotumia ambacho kimechanganywa kahawa na mdalasini na iliki na karafuu, wamechanganya viungo vingine kama vinne. Kwa hiyo nitaweka hiko. Kina harufu nzuri na yani kinamfanya kuku achangamke. Baada hapo utachanganya kila kitu kwa pamoja, alafu utachukua sasa kuku wako. Hata kama una vile vipande vya kuku hamna shida, kama unataka kuchoma, hii ni nzuri zaidi kwenye mambo ya kuchoma choma hiki kiungo I mean. Nitakitaga hapo chini kwenye description box page yao ya Instagram, unaweza ukaenda kama unahitaji, anavyo vingi tu tofauti, unaweza ukaagiza. Ni viungo kutoka MMTD. Baada ya hapo kama mnavyoona nikampaka kuku vizuri, alafu nikamfunikia sasa, nikamwacha marinate. Nilimwacha kwa muda nadhani hata masaa 3 nilimwacha, lakini sio lazima, lisali moja pia linatosha, lakini nilimwacha muda tu. Baada ya hapo sasa ya masaa yangu 3, hakikisha muda huu sasa umeshawasha oven lako moto wa 180. Nitafunga, inategemea una mchomaji, unaweza ukachoma kwenye mkaa, nishawaelekezeni, unaweza ukamchoma tu kwenye tray, baking tray bila kutumia hizi chuma, lakini mimi leo nitamchoma na hizo chuma kama unavyoona hapo. Kwa nitaeka vizuri, nitamfunga vizuri kwenye hizo chuma, hivyo nitambana vizuri. Baada ya hapo nitampaka tena viungo kwa juu. Umeona nilikuwa nimemarinate kwa muda, kwa viungo vilikuwa vimeingia, kwa nitapaka tena kwa juu, utabrush tu. Baada ya hapo sasa utamweka kwenye oven. Maoven yanatofautiana kama mnavyoona sasa hivi mimi natumia oven la gesi chini ambalo linatumia moto tu wa chini, kwa nilitumia muda mrefu sana kwenye kumchoma. Pia potezeni hizo ndizi zangu hapo ninazozichoma, nimetupia tu hapo ndizi kwa sababu najua tena mimi ni Mchaga. Lakini leo tuongelee hizo ndizi za kuchoma, leo tunaongelea huyu kuku. Kwa nilitumia takriban lisali moja na nusu kwa sababu nilitumia moto mdogo sana. Kama nilivyowaambia oven langu ni la gesi na natumia moto wa chini tu. Kwa hiyo nilikuwa namgeuza namgeuza hivyo hivyo. Baada ya kuku wangu kuwa tayari kama hivyo, na nilitaka nihakikishe ameiva ndani vizuri, alafu na nje pia mpate iko kirangi cha golden brown na pia amekuwa crunchy crunchy. Baada ya hapo kama mnavyoona sasa nimetoa, utamwacha kuku hapo hapo. Unaweza ukakata kachumbari, nilikata kachumbari ile mboga mboga pembeni. Okay, alafu nitakata muweze kuona jinsi alivyo lainika vizuri na alivyoiva vizuri mpaka ndani. Kwa watu ambao wanapenda mpaka mfupa wa kuku uone umeiva, usiwe mwekundu mwekundu, yani usiwe na damu damu. Kuku ameiva vizuri jamani. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Please, ningependa kujua ungependa kumla huyu kuku na kitu gani, na ndizi choma kama mimi, na ugali, na wali, na chips. Comment hapo chini. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.